Naamini Simba atapita kwenda robo fainali.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ase, tuanze, unajua unapojaribu kuongelea vitu kama hivi lazima uangalie kwanza mwanzo wake ulivyo. Tukimzungumzia Ramovic, Ramovic amekuja kupokea nafasi ya Miguel Gamondi ambaye watu wengi sana walishtushwa na kuondoka kwake, ila sisi watu wa mpira ambao tunauamini uongozi wetu wa Young African kiongozwa na Engineer Hersi na bosi wetu kabisa GSM, tuliamini kwamba hawezi kutuangusha, atatuletea mtu wa kufanana na sisi, atatuletea mtu bora zaidi. Matokeo yake tukampata bwana Ramovic. Ramovic alivyokuja alianza vizuri, alianza kwa taratibu. Unajua mnara wa Ramovic unapanda. Alianza na moja, akaja na mbili, akaja na tatu, akaja na nne, akaja na tano. Sijui umeelewa. Maana yake nini? Kuna progress, unaona kabisa kuna mwendelezo. Maana yake ameweza kukopi na timu kwa muda mfupi na ameweza kuiamsha timu kama ilivyokuwa. Falsafa yake kubwa ni kuona timu inakuwa na energy, inacheza kwa energy kubwa sana. Mwisho wa siku amekileta kile kitu na ameanza kukiimplant kwetu na tunakiona kabisa manufaa yake yalivyo. Hii touch release and attack inagusa moja kwa moja soka au mfumo wa bwana Ramovic, na hii anatuonesha kabisa kwamba hii itakwenda kututendea haki na hii itakwenda kutulipa kama falsafa yetu. Kwa sababu gani? Tumeanza nao kuwagusia Mazembe, sawa, tumewagusa, sawa, tumewaachia na tumewaataki Mazembe. Sasa kwa nini tushindwe kugusa, kuachia, kuwaataki wale Al Hilal na hao Waarabu watakaokuja hapa nyumbani? Maana yake ni kwamba hii ni slogan endelevu, ni slogan ambayo tunahitaji tuone matunda yake kama ilivyokuwa ilivyokwishaanza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika slogan hii kwa chini ya bwana Ramovic itakwenda kuleta manufaa makubwa sana kwa timu yetu. Unajua imeamsha hamasa kwa wachezaji, imeamsha morali kwa wachezaji. Wachezaji wetu unawaona kabisa sasa hivi watu wanataka kukaa na mali. Mtu anapokea mali anapiga pale, yule anapiga kule, unaona tunaenda mbele kwa spidi, tukija kukaba tunakaba nyuma kwa spidi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho ni ubunifu mzuri sana wa ndugu yangu Ally Kamwe, msemaji wetu ambaye ni mbunifu sana, anafanya kazi kubwa sana. Yaani kikweli tunampongeza sana, sisi wanayanga tunampenda sana. Yaani anaubuni vile vitu unaweza kuviona kitu kama cha masiara masiara, lakini kimeleta kitu katika klabu yetu. Kisa hivi kimebeba falsafa ya klabu yetu, kimebeba mwongozo wa klabu yetu wapi tunaelekea, na hatimaye kinatuvusha kutoka hatua ya makundi kutupeleka robo finali.
Mechi ya Al Hilal na Young Africans ni mechi ngumu sana. Unaweza kusema ni finali. Young Africans mechi wanaiendea. Lakini unaweza kusema kwamba kwa kauli moja ama nyingine, kwa mechi ambayo tumetazama Young Africans mechi mbili dhidi ya TP Mazembe anapata alama 4. Tunaweza kusema Al Hilal anaenda kukutana na Young Africans ambayo imejipata ukitofautisha na mchezo wa kwanza ambao umepoteza hapa mbele yake hapa Dar es Salaam. Tunaweza kutumia hiyo kauli kifootball.
Kifutbali tupo, unaweza ukawa upo sahihi, lakini mimi naweza nikasema kwamba Yanga tumejipata muda mrefu. Yanga tujaanza kujipata leo. Yanga tumejipata muda, kama mnaona ni msimu wa 4 mfululizo tunafanya vizuri kimataifa.
Tukiachana na hayo kujipata pakubwa. Tunazungumzia msimu huu ambao Young Africans ni sheki kidogo.
Yeah. Ya, huwa napenda sana kuongea kwa kuconnect vitu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo namaanisha nini? Kwamba hii slogan yetu ambayo tumekuja nayo na hawa Al Hilal ambao tumecheza nao before wakapata matokeo. Walipata matokeo kipindi tukiwa tumesheki tu kidogo. Kuna vitu fulani vilikuwa havipo sawa. Hata wewe mwenyewe nadhani ndugu mwandishi, kama unazingatia vizuri mpira, kama hawa jamaa wangetukuta hivi tulivyo sasa hivi, tulivyoamka sasa hivi, hii touch release and attack ingewakuta kipindi kile wanakuja kwa mara ya kwanza, nadhani wangekufa chuma hata tano. Si umeelewa? Sasa sisi kuonesha kwamba walitukuta vibaya, sasa tumeamka kutoka usingizini, tumeamka tulipokuwa tumelala, tumetua ile mizigo ambayo tulikuwa tumebebeshwa. Tuko wepesi, tuko na hari, tuko na focus. Tutaenda kumuonesha kwamba hii slogan inaenda kumtenda kitu kibaya ambacho anastahili kukipata kutoka kwa Young Africans. Wale Al Hilal sio level yetu kabisa. Sio level yetu.
Yaani kwamba nyinyi ni wakubwa.
Wale ni wadogo sana kwetu, sisi ni wakubwa sana kwao, na wenyewe wanakifahamu hiko. Hata matokeo yao waliyopata hapa ni ndolute tu.
Unaenda kucheza na Al Hilal ambayo imeshafuzu. Kuna ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani?
Yeah. Hakuna urahisi, na kwangu mimi hakuna ugumu kwa sababu moja. Al Hilal amefuzu, lakini hakuna mtu apende nafasi ya kwanza. Sawa? Nafasi ya kwanza ukiwepo nafasi ya kwanza unapata unafuu wa kuanzia ugenini na kumaliza nyumbani. Alafu pia unacheza na kidogo watu ambao wako nafasi ya pili, tunaamini kidogo ehe. Kwa hiyo yeye anaitaka nafasi ya kwanza, lakini pia Young Africans anataka kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali. Hakuna cha kumzuia Young Africans akiwa na jambo lake. Tukiwa tunahitaji kufanya jambo la kwetu, sio Al Hilal, hata angekuja Al Ahly.
Sijui umenielewa? Kama sisi tungekuwa ndio mechi yetu ya mwisho tunahitaji kufuzu kwenda robo finali, basi angeachia tu. Yaani alipoficha angetoa, angeonyesha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Al Hilal atake asitake, pointi 3 atatuachia na yeye atakuwa ni moja ya daraja letu sisi kwenda robo finali.
Young Africans alivyoanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ikitokea amefuzu kuelekea robo finali, huenda watu wengi watakaa na kujiuliza Young Africans iliteteleka, lakini ikaja ikainuka ikakaa imara na hatimaye watu wanaiona klabu bingwa barani Afrika. Watu wengi itakuwa ni kama surprise kwa Young Africans ilivyoanza michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwako Baraka.
Kwangu mimi naweza nikasema hao labda kwa upande wa pili au kwa washabiki wageni wa Young Africans, ila kwa sisi wa Kongo na wenyeji wa Young Africans sio surprise kwetu, kwa sababu siku zote sawa, tulianzaga mashindano yaliyopita tulianza kwa mechi mbili kufungwa, lakini mwisho siku tukaenda robo finali, nusu finali, tukaenda mpaka finali. Sijui umenielewa kwamba sio kitu kigeni kwetu sisi, ni wazee wa kubounce back. Sijui umenielewa maana yake nini? Huu ni ukomavu wa timu na ukomavu wa technical bench, kwamba unapopoteza ina maana kwamba wewe ndio umefeli. Hapana, unaweza kujipanga na kurudi upya. Sijui umeelewa? Na ndio tunachokionyesha kwamba sisi tumeona tumekosea wapi, tumeona tumetetereka wapi, tunajipanga, sasa tunataka kurudi kwenye nafasi yetu. Hii sio tu kwenye klabu bingwa, hii inaonyesha hata katika ligi kuu ya ligi yetu NBC. Yaani sisi tunataka kurudi sehemu ambapo tunastahili kuwa. Kwa hiyo kimataifa tunahitaji kupita robo finali. Hapa katika NBC tunahitaji kurudi kwenye nafasi yetu ya kwanza. Hakuna mtu mwenye anayestahili kukaa juu zaidi ya Young Africans kama yupo alive. Yeah.
Sawa, tumezungumza kwa ukubwa sana kwa upande wa wananchi Young Africans. Unapoizungumza Young Africans, Simba wapo.
Yeah.
Na unapoizungumza Simba, Young Africans ipo.
Yeah, ni kweli.
Sote ni Watanzania na furaha kama sisi waandishi wa habari ni kuiona timu zetu zote mbili zinafuzu kuelekea robo finali.
Yeah, ni kweli.
Sijajua kwa upande wako wewe kama shabiki, lakini Simba namna kakuleta mahesabu, Simba ipo katika hali gani? Kama ukiwa mshabiki wa Young Africans, nafasi ya kupita rahisi ama yeye bado pia huenda ikawa ngumu kwake kufuzu kuelekea robo finali?
Mimi kama Baraka Yanga huwa sometimes napenda kuongelea mpira, sio kila muda tu kuleta ushabiki. Unajua tunapokuja kwenye swala la kitaifa kuna Simba, kuna Yanga na timu zinazo present ligi yetu ya Tanzania ambayo iko chini ya Wallace Karia ambaye ni rais ambaye anafanya kazi kubwa sana. Na chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anasaidia timu zetu, anazipa motisha kubwa kuhakikisha. Sasa mimi ni nani nimpinge Mama Samia kama anaweza kusupport timu zote mbili? Kwa nini mimi nisiweze kuwa mdau wa kuzipushi timu zote mbili?
Kama Mtanzania,
Mimi naamini Simba atapita kwenda robo finali na Yanga tutapita kwenda robo finali. Kuzungumzia situation ya Simba kwamba ni rahisi, mimi naweza nikasema hapana, ila kidogo mwenzetu ana unafuu, sijui unanielewa?
Simba
Kidogo ana unafuu ukikompea na situation yetu sisi.
na Young Africans,
Ila sasa tunachowazidi wenzetu sisi ni kwamba sisi tuna spirit kubwa sana ya kufikia malengo yetu, sijui umeelewa? Kwamba mzigo wa pointi 6 kwetu unaweza kuonekana ni mkubwa sana, lakini kwetu sisi tukiwa tuna jambo letu ni mzigo mdogo. Simba yeye anahitaji pointi 1, si ndio? Lakini pointi 1 hiyo anahitaji pointi 1 endapo wenzake wote nao wakawa hawajafanya vizuri, sijui umeelewa?
of course ugenini,
Kwamba mahesabu sio Yanga tu anahitaji, hata wao wanahitaji mahesabu.
japokuwa Mangungu alikataa kutumia kalkuleta.
Umeona? Aweze akatumia calculator. Shirikisho utatumiaje calculator? Kama una wewe ndugu yangu umesoma soma mpaka kuwa mwandishi wa habari mzuri, wewe calculator unaanza kutumia level gani?
Kuanzia ulevo
Primary, secondary huwezi kutumia calculator, unaanza kutumia A level, advanced level na university level.
hata ulevo pale form 4 kuna hesabu hivi kidogo zinachanganya.
Hapana, tunatumia four figure, sio calculator brother. Unatumia four figure. Lakini ili upewe calculator maana yako ubongo wako uwe mkubwa, uwe unaweza kuitumia ile calculator. Sio, umeelewa? Sasa mahesabu yako yawe makubwa. Mahesabu makubwa utapata ligi kuu. Sawa, Champions League sio shirikisho.
Mashabiki wengine wa Young Africans furaha yao ni kuona wao wanapita lakini Simba wanarudi nyumbani, yani kwamba wasiqualify kwenda robo finali. Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa tofauti sana. Kipi ambacho kimekuwekea utofauti kwamba unatamani Simba afuzu lakini pia Young Africans afuzu?
Mimi ni Mtanzania, mimi mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, mimi ni mpenzi wa mpira. Sawa, hakuna kitu napenda kama kuona Simba na Yanga zote zipo katika stage nzuri. Mimi sipendi kuona mmoja yupo wiki mwingine yupo strong. Hapana, mimi napenda wote wawe katika stage nzuri ili tunapokutana, mimi na Simba uadui yangu nikikutana naye yeye. Mimi sina uadui akiwa na watu wengine huko.
Yaani wewe uadui na mtani wako
Sina shida naye. Mimi uadui wangu na yeye Simba, tena yule ni mtani, ni uadui tunapokutana mimi na yeye.
ndio uadui.
Hapo kuna uadui, yani hapo tutakatana hata mapanga, sijui unanielewa? Lakini inapokuja anacheza na timu nyingine, anacheza na watu wengine, hakuna shida, ni Mtanzania mwenzangu. Tunatokea kwenye familia za Kitanzania, unakuta baba Simba, mama Yanga. Sasa wewe unaweza kumwombea mabaya mama yako au baba yako? Sio kweli. Kwa hiyo mimi naombea Simba wafuzu na sisi wafuzu. Kwanza Mimi nahitaji kwanza Simba, sawa, wajitahidi kufika pale Yanga ambapo walifika.
Wapi? Kwenye kombe la shirikisho finali.
Shirikisho sisi tulipita robo finali, tukaenda nusu finali, mwisho wa siku tukaenda finali, tukahujumiwa. Sijui umeelewa? Tukahujumiwa. Kama mnakumbuka uwanja ulijaa giza, sijui mabomu yakawashwa, kelele, tukiwa tukishambulia sisi. Kwa hiyo unaona kabisa ni hujumu ile tulikuwa tunachukua ili kombe. Sijui umeelewa? Mpaka ya Toure aliongea iko kitu kwamba hii timu kutoka Tanzania imehujumiwa, mpira wa Kiafrika unatakiwa ubadilike. Hizi sio mipira, tunashusha quality, tunashusha ubora wa ligi zetu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka kwanza Simba alipe deni langu. Nimempa deni, mimi namuombea, lakini nataka alipe nilichokifanya mimi.
Ikiwezekana aje na kombe Tanzania.
Ikiwezekana akiweza kuleta kombe nitamshukuru, nitamsifia, nitampongeza.
Lakini wewe utakaa kweli kwa pressure hiyo kwamba Simba akileta kombe,
Sitakaa yeye akileta ili mimi nitaleta klabu bingwa.
Simba akileta shirikisho
Akileta shirikisho mimi naleta klabu bingwa mwaka huu.
mwaka huu?
Yaani nakwambia atakapoleta yeye shirikisho mimi naleta klabu bingwa. Lakini atakapoishia yeye mimi nitaendelea. Sawa kabisa.
Fursa ya mwisho kuongea na mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea katika mchezo huu, pengine kwako wewe neno gani ambalo ungependa kuwaambia wananchi wenzako wa Young Africans pengine na mashabiki wote wa soka nchini Tanzania?
Yaani mimi nataka niwaambie wana Yanga wenzangu kwamba Yanga ni kubwa. Sawa? Yanga ni timu ambayo inaweza kujitathmini kwa haraka na kuchukua maamuzi kwa haraka. Sijui umeelewa? Swala la sisi kwenda robo finali ni swala la muda tu. Sawa? Yaani sisi kwenda robo finali ni sawa sawa na mlevi kufika baa. Yaani ni lazima atafika tu baa. Sijui umeelewa? Utamfungia, utamzuia hata akiwa na hela tenda kunywa hata kwa ofa.
Lakini lazima atoroke.
Sijui umeelewa? Lakini baa atafika. Kwamba sisi robo finali lazima tutafika. Maneno haya naongea mimi kama Baraka Yanga. Robo finali sisi lazima tufike. Kwa mwendo huu wa touch, release and attack, hakuna atakayeweza kuizuia Yanga isiingie robo finali.
Tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Kila la heri katika mchezo wenu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Pengine mimi na wewe tutakutana siku ya Jumatatu. Mechi ikishatamatika tutakuwa na mengi zaidi ya kuongea.
Ya, mimi naamini Jumatatu ni siku nzuri sana kwa sababu yule ambaye hatumii calculator na anayetumia calculator tutaona nani ni mfanisi na nani atakuwa na majibu sahihi sana ya mtihani wake. Wote sisi ni watahiniwa, tuna mtihani mbele yetu. Sasa tutaona genius ni nani kati ya sisi wawili.
Shukrani kaka.
Amina, asante sana.